Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu hii ya dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi tunazitoa ziwe ni elimu nzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupata manufaa hivi hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao ndani yake kuna funga ya Ashura, lakini pia kuna masiku haya 10 ya Ashura, lakini pia kuna masiku ya mwezi mzima katika huu mwezi wa Muharram. Kwa hizi siku 10 za Ashura utakazokuwa umefunga, au ile siku ya 10 tu ya Ashura mwezi 10 ile ukifunga, basi kuna fadhila zake, kuna faida zake. Leo nitakusomea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ashura, mtu yoyote atakayefunga siku ya Ashura min al-Muharram, katika mwezi huu wa Muharram, ukifunga ile siku ya Ashura mwezi 10 katika huu mwezi wa Muharram, basi a'ta thawaban 10,000 malak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na malaika 10,000. Ukifunga siku ya Ashura mwezi 10 katika huu mwezi wa Muharram, Allah atakulipa thawabu sawa na malaika 10,000. Akasema waman sama yawman Ashura, na mtu yote atakayefunga tena siku ya Ashura min al-Muharram, katika mwezi wa Muharram, basi ata thawaban 10,000 shahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mashahidi 10,000. Ukifunga siku ya Ashura mwezi 10, Allah atakulipa thawabu sawa na malaika 10,000, lakini pia atakulipa thawabu sawa na mashahidi waliokufa vitani 10,000 thawabu zake. Lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa thawaban 10,000 hajja wa mu'tamira, na ukifunga siku ya Ashura mwezi 10, Allah atakulipa thawabu sawa na mahujaji 10, na atakulipa thawabu sawa na watu waliofanya umra 10. Kwa ukifunga siku ya Ashura, Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya hija mara 10, na atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya umra mara 10. Lakini pia akasema waman masaha biyadihi ala ra'si yatiman yauma Ashura, mtu yoyote atakayempangusa yatima kichwa chake hivi, ukampangusa kichwa cha yatima siku ya Ashura, ukakipangusa kichwa cha yatima siku ya Ashura, basi rafa Allahu ta'ala lahu bikulli sha'ratin ala ra'sihi darajatan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila unywele mmoja ambao umeugusa katika kile kichwa cha yatima, Allah atakunyanyua daraja peponi. Siku ya Ashura mwezi 10, ukamchukua mtoto yatima ukakipangusa kichwa chake, kwa kila unywele mmoja ambao umeugusa kwenye kile kichwa cha yatima, basi Allah siku ya Kiyama atakupandisha daraja 10 peponi. Unaonaje ndugu yangu Muislamu utakapokuwa unafanya hivyo? Siku ya Ashura ni mwezi 10 Muharram. Fanya hivyo inshallah utapata faida zote hizi. Lakini pia akasema waman fattara mu'minan, na mtu atakayemfutarisha, mtu atakayemlisha mu'min lailata Ashura, usiku wa Ashura, ukamlisha mu'min, ukampa chakula mu'min usiku wa Ashura, yani mwezi 9 kuamkia mwezi 10 katika huu mwezi Muharram, basi fakaannama aftara indahu jamia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo atakuwa ni sawa sawa na kaulisha umma wote wa Muhammad. Usiku wa kuamkia mwezi 10 Ashura, ukimlisha mu'min, ukimpa chakula Muislamu, basi fadhila zake itakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye kawalisha ummati wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu. Faida nyingi sana hizo. Wa ashba bitunihim, lakini wakashiba watu wale kwa kule kula kwao katika matumbo, wakashiba kwenye matumbo yao. Hizi ni faida ambazo zinapatikana katika siku ya Ashura mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Masahaba walivyoelezewa faida kama hizi nyingi, qalu, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, laqad faddala Allahu ta'ala yawma Ashura ala sa'ir al-ayyam, hivi kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii siku ya Ashura ndiyo siku ambayo kaifanya bora kuliko siku nyingine zote? Faqala Rasulullah naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, kuambia masahaba kwamba hii siku ya Ashura ndiyo siku bora kuliko masiku mengine yote yaliyopita. Kwa ukifunga Ashura mwezi 10 Muharram utapata faida hizo. Ukimlisha muumini mmoja tu usiku wa kuamkia mwezi 10 Muharram Ashura, basi utakuwa ni sawa sana mtu aliyeulisha ummati Muhammad wote. Unaonaje ukafanya hivyo ndugu Muislamu? Ukikipangusa kichwa cha yatima tu siku ya Ashura, Allah atakunyanyua kwa kila unywele mmoja ambao umeushika kwenye kichwa cha yatima, Allah atakunyanyua daraja kesho peponi siku ya Kiyama. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu katika mwezi wa Muharram ili usizikose fadhila hizi za Ashura. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia mwezi 10 Muharram, funga ili upate faida kama hizi na fadhila kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ukihitaji kupata madini kama haya, basi tukuunge kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ya Ashura mwezi 10 usikose kufunga, na usiku wa kuamkia mwezi 10, yani mwezi 9 kuamkia mwezi 10 usikose kupata faida kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akikujalia uhai. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.